Mambo vipi mtu wangu, karibu tena katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani kwa ajili ya kupata zile taarifa ambazo unapaswa kuzipata. Kama huja subscribe, yes, chaneli hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Hivyo na kuomba gusa tu neno subscribe, alafu kamka wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo na kusihi gusa neno subscribe, alafu ka mkao wa kula. E bana, taarifa ambayo nataka nikupe we mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani ni kwamba kocha Fadlu Davids aliuomba uongozi wa Simba kwa ajili ya kumtafutia namba 10 mwingine, yani mshambuliaji namba 10 mwingine ambaye atakuwa na ubora mkubwa zaidi ya waliopo sasa. Namzungumzia Jean Charles Ahoua pamoja na Gift Neo Maema ambaye Simba wamemsajili kutoka Mamelodi Sundowns, moja kati ya viungo wa sasa, na taarifa zinasema kwamba kwa sasa Simba wanatafuta mchezaji mwingine namba 10 na tayari Simba wameshampata El Bilal Traore raia wa Mali ambaye atakuja kuungana na kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. El Bilal Traore, moja kati ya viungo washambuliaji namba 10 ambao wana uwezo mkubwa sana kulimiliki dimba na kuweza kuipandisha timu pindi ikiwa imekosa ufanisi ama kikosi kikiwa kimezidiwa, basi El Bilal Traore yupo tayari kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Moja kati ya vitu ambavyo anavihitaji kocha Fadlu Davids ni kiungo mfanisi namba 10 ambaye amemfananisha kama Clatous Chama. Toka aondoke Clatous Chama ndani ya klabu ya Simba, Simba hawajapata namba 10 mwingine mbunifu zaidi ya Chama, na ndo maana kocha Fadlu Davids amesema kwamba anahitaji namba 10 mwingine zaidi ya Jean Charles Ahoua pamoja na Neo Maema ambaye ni ingizo jipya ndani ya klabu ya Simba. Hivyo El Bilal Traore raia wa Mali huenda ikawa ndio msaada mkubwa wa kocha Fadlu Davids kupata mrithi wa Chama ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Ni hayo tu mtu wangu, kama huja subscribe channel hii bana, usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zote hususan masuala ya usajili. Leo tulikuletea mashine hii hapa namba 10 El Bilal Traore raia wa Mali ambaye atakuja kuwa mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji namba 10 wa klabu ya Simba ambaye kocha Fadlu Davids ameomba iwe mvua iwe jua, lazima Simba wapate kiungo mwingine mshambuliaji, yaani namba 10. Hivyo El Bilal Traore moja kati ya viungo washambuliaji namba 10 raia wa Mali ambao wanapigiwa upatu kuja kutua kunako klabu ya Simba ili kuweza kuleta nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji yaani namba 10. Jean Charles Ahoua bado hajaleta kile ambacho kocha Fadlu Davids anakihitaji, na ndio maana akawaambia uongozi wa Simba ama mabosi wa Simba watafute namba 10 mwingine ambaye atakuwa na ubora mkubwa zaidi ya Jean Charles Ahoua, pia mwenye ubora mkubwa zaidi ya New Gift Maema ambaye ni usajili mpya ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba bado hajamaliza masuala ya usajili, pia wanamuinda Allan Okello kwa ajili ya kumtoa kwa mkopo Joshua Budo Mutale ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba bado hawajamaliza masuala ya usajili mpaka pale kitakapoeleweka ama dirisha la usajili litakapofungwa, basi Simba nao pia huenda wakastop masuala ya usajili. Hivyo upande wa Yanga nao pia bado pia nao.
Hawaja stop au hawajamaliza masuala ya usajili, na bado kuna baadhi ya wachezaji nao pia bado hawajawatambulisha. Hivyo stay tuned katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha story mpya humu ndani. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo litafungwa muda mfupi kuanzia sasa. Yule namba 10 ambaye Simba wanamhitaji amefika, Ali Bilali Traore, raia wa Mali, ambaye anakuja kuwapa challenge Jean Charles Ahoua pamoja na New Gift Maema katika eneo hilo la ushambuliaji, yani kiungo mshambuliaji namba 10. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa hizi zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga ambao unaendelea kwa sasa. Taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba Simba wapo katika mchakato wa kuzindua jezi, wanazindua jezi leo na mengineo kuelekea Ngao ya Jamii, dabi ya Ngao ya Jamii ambayo itapigwa Septemba 16. Hivyo ni moja kati ya maandalizi na kikosi cha Simba kipo tayari kwa ajili ya maandalizi na kikosi cha Yanga pia kipo kwa ajili ya maandalizi. Basi hapa ndipo utapata zile update mbalimbali mbali ambazo tutakuletea hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea taarifa hii hapa, Al Bilali Traore, kiungo mpya wa klabu ya Simba, kiungo mshambuliaji namba 10 ambaye atakuja kuvaa uzi wa Simba ili kuweza kuleta changamoto ya namba katika eneo la kiungo namba 10, kwa sababu Simba kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids anataka aongeze nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji, yani kiungo namba 10. Na Ali Bilali Traore moja kati ya viungo huenda tukawaona wakivalia jezi ya Simba kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili, ambapo kwa sasa dirisha la usajili linakwenda ukingoni na taarifa zipo nyingi. Simba bado hajamaliza kusajili, Yanga pia bado hajamaliza kusajili, hivyo usibanduke na sisi.